Yo, ladies and gentlemen, karibu tena katika channel yangu ya Swahili Tech TV kwa ajili ya kupata review ya iPhone 16. iPhone 16 wamekuja na simu za design mbili, ambayo iPhone 16 ya kawaida pamoja na iPhone 16 Plus, na device zote mbili zikija na processor mpya ya Apple ya A18. Vile vile simu hizi mbili zinakuja na mfumo wa action button, ni kitufe ambacho kinakusababisha upige picha kwa haraka kabisa. Na kitu kingine cha tatu kikubwa walichokifanya Apple katika iPhone 16 kuongeza ukubwa wa betri, size ya betri. Nikianza na ukubwa wa display wa simu hizi, iPhone 16 ya kawaida inakuja na ukubwa wa inchi 6.1 na iPhone 16 Plus inakuja na ukubwa wa inchi 6.7. iPhone 16 na iPhone 16 Plus zinakuja katika rangi kuu tano ambazo ni nyeupe, black, pink, green pamoja na dark blue. iPhone 16 pamoja na iPhone 16 Plus zinakuja na action button, action button ambayo itakusababisha uweze kupiga picha kwa haraka kabisa. Action button hiyo ni touch screen ambayo unaweza kuifanya pia ikawa ni sehemu ya translate kwa njia nyepesi kabisa. Main camera ya simu hizi mbili zinakuja na megapixel 48 na kamera nyingine inayofuata inakuja na megapixel 12. Pia ina ultra wide na autofocus, kitu ambacho kinafanya kupata picha nzuri au video nzuri kabisa. iPhone 16 wamekuja na GPU mpya, GPU ya Core 5 A18, GPU ambayo itakupa njia rahisi kabisa ya kucheza game yako kwa wepesi pamoja na kurekodi video pamoja na kurender kwa wepesi. GPU ambayo itawasaidia sana graphic designer pamoja na content creator. Asante kwa kunisikiliza. Jina langu ananiita Malunde. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Asante.